Konso. Ome. Hivi Amina namuogopa mimi tu? Maana Amina amekuwa kitishio kwenye hiki kijiji. Mdada anatisha, mdada anaogopesha yule. Lakini nikija kwenu, nikija kwa kina Ome, naambia eti kwamba mpo kwa kina Amina. Mbona mimi namuogopa lakini?
Mkufu. Mkufu wewe, shauri lako. Afu mbona Amina ipo sawa? Eti Ome.
Ni kweli. Ila mimi kuna namna waga namuogopa.
Kumbe Ome na wewe unamuogopa eh?
Ah.
Mimi naambia yule mtu hatari, sema hamtaki tu kunielewa.
Alafu mbona Amina yupo sawa tu? Sema Amina mambo yanayomsumbua ni yale mizimu tu. Lakini atakuwa tu sawa. Na imani tu mtamuelewa.
Onda ila.
Osaila.
Daomi, mama anakuhitaji nyumbani.
Konso, wewe ni mwanamke mzuri sana. Na katika kijiji hichi wewe ni mwanamke mwenye sifa za kipekee kabisa. Labda nikwambie kitu kimoja Konso. Ukiishi na mimi utabadilisha maisha yako, kwa sababu hata yule jabali anajivunia kupitia mimi. Na nikwambie tena kitu kingine hivi Konso, ukitoa ufupi wangu na kasoro gani nyingine?
Eti yo, ukitoa kasoro ufupi nilionao, kasoro yako hiyo hiyo fupi ulionayo wewe ndio mimi ambayo siipendi. Halafu mtu mfupi hawezi akanipa mambo marefu.
Konso, usiudharau muonekano wangu. Naweza nikakupa mambo marefu na ukashangaa.